Na bado tuko viwanjani na sasa tunamkaribisha mwenzetu Ally Bakari Mufti, yeye anakwenda kutupitisha katika taarifa za mitandaoni.
3-0.
Mara baada ya kupata dondoo, sasa tunapata zile za mitandaoni. Usiondoke, endelea kubaki nasi ili uweze
Naam, naam.
Bwana harusi unanawili.
kupata yale ambayo Ally Bakari ametuandalia na anakuja hapa.
Yaani wewe ni mmoja kati ya watu wachache ambao
Ali Mufti,
Naam.
ni mfano mzuri wa ndoa.
kheri bwana, mambo yanaenda.
Tupo vizuri kabisa.
Ya kwangu mimi mpaka hivi sasa tunakwenda vizuri, bila shaka kwako mitandaoni imejaa neema huko.
Bila shaka kabisa. Jumatatu inasemaje?
Jumatatu iko vizuri sana.
Ipo vizuri kabisa, munawar. Kama vile unavyosemaga mwenyewe.
Iko munawar kabisa Jumatatu. Iko munawar sana.
Rashid ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nasema wewe ni miongoni mwa watu wachache ambao unatuonyesha faida ya ndoa. Yaani watu ambao wanafaidika na ndoa. Na Rashid Sefu ni miongoni mwa watu wachache ambao wanatuonyesha hasara ya ndoa.
Rashidi Sefu.
Rashid Sefu anakonda, anapata tabu, nyakati zake ngumu. Kaoa eti.
Wewe Rashidi Sefu amefanya nini wewe?
Basi sawa,
Nasikitika sana.
Tuendelee mitandaoni.
naam, twende moja kwa moja katika yale ambayo yametamalaki katika mitandao ya kijamii na haswa nyakati hizi ambazo ligi karibu zote zimekwisha na tunaelekea katika msimu mpya wa ligi. Nini kinaendelea katika mitandao ya kijamii? Yes, tuangalia hapo katika ukurasa wa bodi ya ligi ambayo ndio wasimamizi wakuu wa ligi karibuni tatu. Wao wametoa tamko asubuhi ya leo hii. Ni shukurani, wanasema kwanza, wanasema bodi ya ligi kuu Tanzania yani TPLB inayo furaha kuutangazia umma kuwa kwa kushirikiana na wadau wake wakuu imekamilisha usimamizi na uendeshaji wa michezo yote ya ligi kuu ya NBC, ligi ya Championship na First League kwa msimu wa 2022 2023. Andiko ni refu lakini hapo ni shukurani. Miongoni mwa walioshukuriwa wanasema bodi inawashukuru kwa dhati wadhamini wa ligi kuu wakiongozwa na mdhamini mkuu yani Benki ya Taifa ya Biashara NBC, mdhamini mwenye haki za matangazo ya runinga Azam Media Limited na mdhamini mwenye haki ya matangazo ya redio Shirika la Utangazaji la Taifa.
Na wanasema pia bodi inakiri na kushukuru kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wadau wake wote ukiongozwa na mdau mkuu Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na rais wetu mpendwa.
Hao ni miongoni. Yes. Naam, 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 naam. Naam. So dakta kabisa inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambao kwa kiasi kikubwa kiukweli wanaonyesha ushirikiano mkubwa sana katika hii sekta ya michezo.
Hakika.
Naam, kama unakumbuka milioni 10 10, milioni 5 5, milioni yes, yeah.
Umetoka bwana.
Na mtutoke hapo tuende katika ukurasa wa ofisa habari ama meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports. Huyo ni Ahmed Ally, alikuwa kimya kidogo, alipatwa na msiba wa baba yake, lakini sasa kiasi anarejea taratibu taratibu. Nini ameandika? Ni kuhusiana na mjadala wa mchezaji Jonas Mkude ambaye tayari amepewa thank you. Yeye anasemaje? Anasema muda umetutenganisha mapenzi yetu na Jonas Mkude. Ameondoka mtu tunayempenda kweli, ameondoka mtoto wetu, mtoto wa nyumbani kwetu. Kwa miaka ya hivi karibuni hakuna mchezaji tumewahi kumpenda kama Jonas Mkude, na tunaendelea kumpenda. Wakati Simba ina njaa, Azam ilimhitaji hakuenda, na wengine walimtaka hakuenda, akachagua kuvumilia njaa yetu. Huyo ni zaidi ya mchezaji wetu. Lakini kubwa anasema kwamba wataandaa ama watatoa taarifa hivi karibuni ya namna gani wataweza kumwaga kwa heshima Jonas Mkude, kama baadhi ya watu akiwemo mbunge wa Makete ambaye alishauri pia agwe kwa heshima.
Nungunungu.
Nungu nungu huyu bwana.
Anahitaji nini nungunungu Rashid?
Hahitaji paredi ya kuagwa. Na Mufti, mimi ni shauri hapa, nikaambia ndugu zangu, yani sikupenda thank you ya Jonas Mkude kwa sababu Simba wangetaka kumwacha msimu uliopita, wangetumia mechi moja ya ligi, ile mechi zake za mwisho kutoa kuweka paredi ile, awaage pale, muona wachezaji na nini kwamba bana hatutakuwa naye, mashabiki, yani ingekuwa kitu kikubwa sana cha heshima amemfanyia Mkude kuliko hii baada ya msimu mpya unaenda kwenye ma pre-season ndio wafanye kitu kweli, lakini ene so far haina shida, sio kitu kibaya.
Sawa sawa. Ndio, ndio, ndio. Ndio. Parade. Kwa andiko la Ahmed hapa inaonyesha ya kwamba wamedhamiria kufanya jambo. Kwa hivyo tuangalie, inawezekana labda katika Simba Day likafanyika jambo labda.
Kila la heri.
Kama alivyomwaga
Unakumbuka yes, msimu uliopita
Sasa Simba Day,
Kagere na
Kagere na Tadeo Lwanga.
hivi Simba Day itakuwa sawa? Eh.
Yes. Naam.
Anyway, lakini sawa lakini.
Sawa. Na mtutoke hapo tuende katika ukurasa mwingine. Huyu ni ofisa habari wa Young Africans. Karibu wiki sasa amekuwa akiandika namba 6, amekuwa akichora namba 6, na hapa leo ameuliza, anasema ukiondoa Mbuyu Twite ni mchezaji gani mwingine unayemkumbuka aliwahi kuvaa jezi namba 6 ya Yanga? Nafikiri haraka.
Mshangasa akajibu Kaseke.
Faisal.
Ni Faisal Salum. Mwingine nani?
Faisal kuvaa jezi namba 6.
Namba 6, yes, Faisal Salum, Fei Toto.
Gasa anasema Kaseke.
Hapa chini kijana anasema naona friji lako linaanza kupata moto. Kumekuwa na hata jana alikuwa na makamu wa rais hapa Arafat Haja.
Nilimwambia Ali compressor lake mbovu.
Sema kina na mtutoke hapo twende katika ukurasa wa Singida Fountain Gate. Naam, hivyo ndo wanajiita sasa hivi. Wao wanasema walikuwa walitoa hii logo yao, walitambulisha baada ya ile timu kununuliwa na Fountain Gate.
Hilo.
Lakini baadaye wakaleta maswali katika ukurasa wao wa mitandao ya kijamii wakitaka watu watoe maoni ni logo ipi inafaa zaidi. Then mwisho wa siku inaonekana kwamba hii ndio imependekezwa kutumika.
Hii ndio imependekezwa.
Yes, hii hapa. Hapa kwa mujibu wa
Tulikuwa tunajiuliza ile alizeti ya blue, ile alizeti gani ya blue?
na hata hapa tulikuwa tunajiuliza alizeti gani ya blue?
Ah, huo Nazareth Ufete.
Hii akauliza hapa bwana.
Nikauliza. Hata mimi nilijiuliza sasa, sawa logo nzuri lakini logo inaakisi kitu, mnaakisi nini?
Sawa. Na
Singida Fountain Gate FC the Big Stars.
Hii nime
yes, unataka kutia neno?
Hapana.
Haya, sawa. Umeridhika?
Nimeridhika.
Basi sawa. Twende katika ukurasa mwingine.
au nitatengeneza logo nyingine.
Huu ni Azam FC. Bwana unajua ligi ile ya vijana under 20 inaendelea kule Azam Complex.
Moto kweli kweli.
Fundi huyo, unaona fundi yuko juu ya mpira huyo.
Jamal Jaku.
Ni kweli kabisa, lakini mimi nilichokipenda kwa sababu mimi pia huwa ninapiga picha ni hii picha.
Hii picha na swadakta nani hii picha.
Tazama hiyo picha. Atakuwa Kado huyo.
Hii
Oh, Kado.
Huyu Kado huyo.
ni Kado.
Na huyu
Huyu atakuwa Kado.
Kado na Rama ndo
kijana ambaye yuko hapo juu,
Wapo
anapiga picha za vijana.
Basi Kado kabahatisha.
bwana.
huyu kijana wa Azam Under 20
Ndio.
Kama ni Kado kabahatisha.
anaitwa Jamal Saleh.
Jamal Saleh. Hapa ameandika, hata huyu
Jaku.
Fundi wa boli huyo.
amecomment hapa anasema kuna hii talent ya Azam FC hapo kwenye picha ya kwanza. Jamal Jaku anasema anajua sana boli.
Ndio Jamal Saleh.
Kama umelipitisha ulama haina mjadala.
Umeona eh?
Basi sawa.
Ya kumtafutia kaka kwa HD Sefu. Hapendi kula.
Sawa.
Atakiwa kidogo fundi wa boli huyo.
Sawa, tutoke hapo twende katika ukurasa kwa ndugu yetu kabisa, huyu anapatikana kule UFM. Huyu ni Kawambwa ama Musa Kawambwa. Yeye ni kawaida yake huwa anatamba sana nyakati kama hizi na jambo lake huwa analiita upupu, na amekuwa akiandika sana kuhusiana na huyu goalkeeper ambaye kwa kifupi unaweza ukamuita Kaiki, lakini kwa kirefu zaidi jina lake ni Kaiki Luizi Santos na mengineyo hayo.
Santos.
Huyu ni mchezaji ambaye anacheza kule Brazil, lakini pia ni Brazilian na umri wa miaka 25. Anatajwa ya kwamba huenda akaenda kusaidia pale Msimbazi.
Akichoka kukaa golini anakuwa kiungo.
Bwana akichoka kukaa golini
Anakuwa?
Anakuwa kiungo.
anakuwa kiungo. Hizi picha zilikuwa zipo kama 5 hivi, ukionyesha hizo picha ni zile ambazo anacheza kwa miguu.
Musa Kawambwa. Kwa hiyo hapo kaongezea hiyo. Akichoka kukaa golini anakuwa
Kuna mwingine kwa anasema mara nyingi huyo mwamba anapenda kucheza kama namba 10 hivi, lakini ni golikipa. Anafanya hivyo ili kuwashawishi washambuliaji wamfunge, lakini hajapata mtu wa kumfunga. Yaani kuna wakati huwa anacheza kama
amalizia. Anasema labda siku moja tu ndio alifunga minyororo ila sio goli.
alifungwa minyororo ila sio goli. Na mtutoke hapo sasa tumalizie na hii. Bwana, hii picha imepostiwa na ESPN. Ni picha ya malejendari lakini pia na mwingine ambaye anaendelea.
Victor Barbo Pereira, Ronaldinho, El Fenomena pamoja na Vinicius Junior.
Yes.
Yule si mtoto wa Ronaldinho.
Yes, huyu anaitwa Joao Mendes, mtoto wa Ronaldinho.
Huyo mtoto Joao Mendes.
Huyo Rivaldo. Huyo Vinicius Junior ambaye yupo Real Madrid.
Kuna Ronaldo de Lima.
El Fenomena.
Tukianzia huko, huyu ni Vinicius Junior, Rivaldo.
Yeah, now.
Huyu hapa Joao Mendes mtoto wa huyu hapa anaitwa Ronaldinho.
Victor Barbo Ferreira.
Alafu huyu hapa ni Ronaldo de Lima.
El Fenomena.
Huyu mwamba alikuwa anacheza sana mpira.
Yupi hapo?
Rivaldo.
Rivaldo. Uje?
De Lima wote walikuwa wanacheza mpira lakini mimi kwa nakubali sana huyo.
Na muonekano wake sasa hivi uweze kadhani kama alikuwa anacheza mpira.
Kama alikuwa anacheza mpira. Alimtesa Oliver Kahn 2000 na kwenye kombe la dunia.
Yes, yeah. Yeah. Alimfunga goli 2 siku ya finali.
Goli 2 ya.
Na inasemekana kwamba alimwahidi kwamba nitakufunga
Ile
Alimwambia nitakufa.
kabla ya mchezo.
2002.
Bwana. Mashindano yalifanyika kule Korea kule.
Njia alikuwa anatumia kwa Rivaldo, anapiga Oliver anajua huyu tema.
Mikono 100 ikashindwa.
Alishinda mikono 100 Oliver Kahn. Goli 2 safi kabisa.
Basi hayo ndio tuliokusanya katika mitandao ya kijamii leo hii hapa.
Ndio. Naam, tunakushukuru sana Ally Bakari kwa kutupitisha katika taarifa za mitandao ya mitandaoni, na hakika tumefurahia na bila shaka hata watazamaji wetu viwanjani wameendelea kuenjoy. Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Naam.
Karibu sana.
Asante sana.